Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu wamefika katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga kukutana na kinara wa Azimio Raila Odinga kujadili mustakabali wa elimu.
So I've heard so many things that you guys have talked about
Raila alitumia fursa kuipiga vijembe serikali ya Kenya Kwanza na kutaka Wakenya kupunguza matumaini kuhusu serikali kupunguza gharama ya maisha.
with proper policies. But you cannot do it if you've got mediocrity and the kind of rogues and thieves running our affairs. These thieves will take us nowhere. The cost of living, which Jim is talking about here, will not go down when these thieves are in charge.
Raila anashikilia kuwa Rais Ruto amekataa kusikiza ushauri anaopewa kwani nchi imekuwa pabaya na kuongeza ushuru ni kudunga msumari kwenye kidonda.
If those who are saying that demonstrations by Azimio inaharibu biashara yetu, leo wanakuja wanasema baba yuko wapi? Na baba ako kimya. He's not talking. Eh? Because they say that, oh, demonstrations are destroying our businesses. No, their businesses are being destroyed not by demonstrations, but through taxation.
Everywhere, people are very angry with what is happening in the country, particularly the cost of living. And some of them from the Kenya Kwanza counties were saying quite loudly that if there was Maandamano now, then the hottest places will be the Kenya Kwanza area.
Hatua ya kuajiri wale wasio na ujuzi imetajwa kama baadhi ya changamoto zinazoathiri utendakazi wa serikali.
First, the civil service is demoralized. They are bringing people from outside the civil service being made permanent secretaries. Somebody who has never even been to Kabete to be trained in administration, does not know how civil service is working.
Raila anasema hatua ya serikali kununua mafuta kutoka serikali tofauti haijasaidia katika kupunguza gharama, kwani ufisadi umezingira mkataba huo.
They came up with what they're calling G2G, that themselves are now buying directly from Abu Dhabi and from Saudi Arabia. But they themselves are the ones who are making the commissions.
Rais Ruto pia amesutwa kuhusu jinsi anavyoonekana kuzitawala idara zote za serikali.
You are the permanent secretary in all ministries. You are the minister in all ministries. Huh? You know everything. Even if El Nino is coming, you're the one who knows the El Nino is not coming. The work which should be done by director of meteorology is being done by you as a president.
Wanafunzi walitakiwa kusimama kidete na wala wasikubali kutishwa na serikali.
Funding model.
Raila pia alikosoa mfumo wa kufadhili elimu ya juu na kudai kuwa hauna msingi wowote na utaongozwa na ubaguzi. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.